Naweza kusema chochote?
Eh, utajuaje kwamba sauti inaingia?
Eh. Aha, ndio.
Haituonyeshi. Kuna sehemu na
Audio level.
Jana mlifanikiwa kupata kama wazee wangapi?
Hiyo. Sawa.
Jana
Asante, tunaweza kuanza. Tulipata wa kutosha kama sita hivi.
Kwa maana ni kwamba mliwapa taarifa wakasubiri au mliwashtukizia?
Sisi tulikwenda tu na
Ndio.
Tumewakuta pale pale.
tukauliza kuna mzee gani anajua historia sehemu hii na nini, tunaomba utuelekeze.
Sawa. Ndio, ndio, ndio.
Wakatupa majina, tukafika pale tukawaeleza nia yetu, tukaonyesha barua kutoka kwa mkuu wa mkoa na tukawaeleza, bwana, nia yetu ni kwamba tunataka kukusanya hizi habari kwa sababu hazijulikani, wazee wanaondoka, vijana hawajui eh.
Sawa. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Ndio. Sawa. Sawa. Kweli kabisa. Ndio.
Kwa hiyo basi wakashirikiana na sisi, na uzuri mmoja tukakutana na jamaa wengine ambao kumbe ni wenyeji wetu, tukamwambia hawa jamaa sisi tunawafahamu eh.
Ndio. Sawa. Ala. Sawa.
Sasa ile kwa kweli ikasaidia ili ndio basi
Iliwapa matumaini mazuri. Ndio, basi
Naona tu tuanze.
ndo tuanze tu, ndio. Kwa hiyo
Tujitambulishe jina lako, Sami fulani bin fulani wa hapa Tanga, alafu unaweza ukaanza tu moja kwa moja au tutakuuliza swali.
mimi ndio. Sawa.
huo upepo vipi?
Kwa hiyo twende na wewe.
Ndio, ndio. Mimi jina kamili naitwa Paulo Mbewe. Ndio. Mimi kwa ujumla kwa kiasi fulani ninaweza nikatoa kwa ufupi nini taarifa kuhusu nini huu kuhusu Wasegeju. Na kwa kweli hamkukosea jana kwenda kule Bwiti. Manake mpaka sasa inaaminika kwamba wale Wasegeju wa Bwiti au Wadaiso ndio wametokana na ile Wasegeju wenyewe ambao walitokea huko kwao. Wadaiso.
Samahani kidogo, acha nije hivi ili hiyo kamera hiyo itakuwa inapiga kelele sana, naizuia eh.
Eh, sawa sawa.
Au tuambie.
Sasa
Tuhamie hapo eh.
Jana ni sawa? Sisi kwenda fanya kama haihusiani.
Ah, hiyo wewe tueleze tu
Jitambulishe wewe mtu fulani na unawakilisha taasisi hii ya urithi na kazi ulizozifanya kuhusiana na jamii ya Wasegeju.
ndio. Aha. Kwa kweli hebu zima kwanza tuwape maelezo kidogo. Manake mimi siko kwenye urithi.
ili kurahisisha mambo.
Eh, sawa.
Sawa
Basi kwa kuwa nimeonelea nije nikutane na nyinyi ili
Ngoja tuanze tena.
mimi jina langu ni Paul Joseph Mbewe. Kwa ujumla nimekuja tu kama kuweza kusaidiana katika mambo ya taratibu za kuelezana mambo ya kale. Ndiyo, ndiyo.
sawa. Umekuwa ukifanya utafiti wako binafsi kwa muda mrefu kuhusiana na hili kabila la Wasegeju.
Sawa, mimi kama sikosei nina miaka kama 10 sasa.
Ndio,
Ndiyo, ndiyo. Nimefanya hilo Wasegeju pamoja na wajomba zao Wadigo.
sawa kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Na we kabila lako ni ndio Fuko
Ni Mdigo. Mdigo wa Chinangome kwa baba na kwa kina mama kina Mtwara.
Chinangome. Sawa kabisa.
Ndiyo.
Kitu gani kilikufanya uanze kufanya utafiti huu?
Sawa. Niliwiwa kufanya utafiti huo kwa kuwa kila jambo au kila kitu kinakuwa na asili. Kwa hivyo nimewiwa hasa nikisoma vitabu ambapo tunasema tu kwamba Wadigo au Wasegeju walitokea sehemu za Shingwaya, eh? Lakini ukiangalia kumbe pale Shingwaya ilikuwa ni kama makutano tu, lakini tunaelezwa kwamba wengine walitokea Middle East kama Wadigo na Wasegeju kama tulivyosoma, wengine wametokea Misri, wamekuja mpaka Sudani, wamekuja mpaka hapo Kenya. Kwa hivyo hapo ukifanya vile ndio inasaidia kuona kwamba asili ya Wasegeju inatoka mbali sana. Na kama tulivyokushasema, na wengi walikuja, wamekuja huku kutokana na vita, eh? Alikuja huyo mtu mmoja ambaye anaitwa Mohamed Abdalla mwenye wajukuu zake wa nne kama sikosei.
Kwa hivyo hao ndio walioanzisha mambo ya huo asili na nini na zile koo za nini za Kisegeju. Na tumesikia kwamba katika hao walipigana na Wagala, na katika kupigana kwao walisambaa, wengine wakawa Ukambani, wengine Ugala, na wengine ndio waliokuja pembeni mwambao, na baadhi kidogo ndio walipita juu huko Bwiti huko, ambao wanajulikana kama Wadhaiso. Hawa waliopita humu pembeni ndio waliochanganyikana na nini na Wadigo, kiasi kwamba ikaonekana kwamba Wasegeju wa pwani wajomba zao ni Wadigo, kutokana na kule kuchanganyika kwao. Ndio.
Katika pitapita zetu kuna watu wametuambia kwamba ile lugha ya Kisegeju inayozungumzwa na Wasegeju wa mwambao ni sawasawa na Kidigo. Je, unaliafiki hilo jambo?
Kwa jinsi ninavyoona naafiki, kwa kuwa kama nilivyosema kwamba Wasegeju wenyewe wenye asili walikuja na mke wao. Kwa hivyo kwa kuwa yule mke alikuwa ni mmoja, ikabidi wamuue, wabaki wanaume watupu. Sasa walipowaoa Wadigo, ikawa ile lugha yao ikapotea. Kwa hivyo wakaanza kuzungumza Kiswahili cha Kidigo au tuseme Kiswahili cha mchanganyiko, manake Wasegeju na Wadigo maneno yao yanakaribiana. Kwa hivyo ndio maana likatokea hilo lugha hilo ambayo naizungumza sasa.
Kwa hiyo unasema maneno yao yanakaribiana. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna utofauti?
Katika yanakaribiana, kwani utofauti manake wa nini hawa Wasegeju kidogo maneno yao ni yako laini, lakini Wadigo maneno yao kidogo yana kazi.
Unasema maneno yao yanakaribiana, lakini kuna utofauti.
Kwa mfano wasema kuna Wasegeju ambao kwa mfano kama wapwani waweza kuambia njoo, akwambia ndoo, au unasema na kwa mfano kama Wadigo wa Kikwale vile hau, Wadigo wanasema abu. Kwa hivyo kuna tofauti kidogo.
Wasegeju wanasemaje sasa?
Hau.
Hao na Wadigo?
Abu.
Ah,
Abu.
sawa sawa kabisa. Na je, kuna utofauti au ulingano kati ya lugha ya Kibwiti na Kidigo?
Kibwiti kidogo kimekuwa kigumu kidogo kushinda Kidigo. Japokuwa kuna maneno yanashabiana, lakini kwa kweli Kibwiti kigumu kidogo.
Na Kiswahili?
Na Kiswahili kwa katika mwingiliano wa nini Kidigo au Kibwiti?
Labda Kibwiti na Kiswahili.
Kibwiti na Kiswahili pia kuna kama ni tofauti, inawezekana ikawa ni ndogo, lakini pia kuna kwa kuwa Wabwiti wamekuwa ni kama ukiangalia kuna wale watu wa Komoro kidogo wale, basi maneno yao kidogo ni kama vile ile lugha yao ambayo ina ilivyo.
Sawa kabisa. Katika kufanya huu utafiti wako wa historia ya Wasegeju, kuna watu gani ambao labda ulishirikiana nao?
Kwa ujumla watu nilioshirikiana nao ni baadhi ya jamaa ambao tulikuwa tukiishi nao pwani pwani kiasi tu, lakini sikuwa isipokuwa tu nimekuwa na nini ufahamu kama ni vile nilivyokuelezeni kwamba nimepata nini hii kitabu kimoja kwa kiasi fulani ndicho nilichokisoma ndio nikapata kujua, lakini kuhusu mambo haya ya Wasegeju nilipata masimulizi toka zamani kwa babu zetu, wajomba zetu na jamaa zetu wako pwani kule. Kwa hivyo ndio tukaonelea kuuliza, ndio tukapata taarifa hizi kwamba walikuwa wamekuja watu sita na mke wao mmoja, kufika kwa mahali fulani walipokuwa wanataka kuvuka ikabidi wamuue mke, wawe na wanaume watupu. Haya ni masimulizi ambayo tulikuwa tunazungumziwa.
Katika utafiti wetu na kupita kuongea na wazee na watu ambao wanafahamu historia ya Kisegeju, mambo mengi ya huwa yalikuwa yakielezwa kwa juu juu na majina tulikuwa hatupewi.
Sawa, ndio. Sawa. Sawa.
Tumepata wazee kadhaa ambao wametupa majina. Wewe kuna makala ambayo umetayarisha, unaweza ukatusomea ile kisehemu tu ya historia kama ulivyoiandika?
Ndio. Sawa. Sawa. Kwa hivyo ninaweza nikasoma.
Unaweza ukasoma
Sawa.
vile vipande tu tulivyosoma pale.
Ndio. Hapa katika makala ambayo niliipata kutoka na hao watu asili ambao wametayarisha makala hiyo ambayo inaeleza asili ya Wasegeju. Inaeleza kwamba asili ya Wasegeju ambao ndani yake tumepata Wadhaiso inaanza eneo la kale lililokuwa linaitwa Jenebi au Jeneba huko Misri. Kuingia Tanzania walipitia Sudani, Ethiopia na Kenya. Wasegeju ni wajukuu wa mtu aliyeitwa Muhammad bin Abdalla. Alipata wajukuu wanne walioitwa Kidhabi, Goronyo, Jenebi. Hawa walikuwa ni Waarabu weusi, sasa ni Wabantu kiasili. Viongozi wa Wasegeju. Wasegeju walikuwa na masultani wengi, mmojawapo akiitwa Sultani Pununu, Sultani Malau, Toja bin Malau, Mzee Lamnyinyi mwana wa Toja aliyeitwa Mwenda Mvola, Wazee Eja Mwanikengo, Mwakirau, Mwanduma, mjukuu wa Pununu, Nyangi Mwaroteve, Mkamba Mwamalio na Nyangi Mwamade bini Mwade aliyeitwa Mavoa ya Kumba, Mwade au Madeni la Mnyunyi na Madaiso, Mdaiso. Hawa ndio ule ukoo ambao walitokea huko Jenebi, lakini kutokana na mambo ya kivita mpaka kafika pale Shungwaya na Kenya. Pale napo ndo alipopambana na vita vya Wakamba na Wagala. Katika kupata msukosuko huu ndipo alipozidi kusambaa, wengine wakapitia bara mpaka wakatokea huko Bwiti, na wengine ndio waliopitia pwani pwani ambao wakachanganyikana na Wadigo na wakatokea kwamba kama ni watu wa kipwani ambao mpaka sasa labda tunaweza kuwaita labda ni Wasegeju wa Swahili. Halafu tumesema kwamba baadhi ya wazee wa kwao walidai kwamba kundi hilo la kina Mdaiso liliingia nchi yetu na idadi ya watu watano. Katika watu watano hao bado walikuwa wanaitwa Wadhaiso, lakini walipochanganyikana na Wadigo, wao walikuwa ni Wasegeju, lakini kwa kuwa walikuwa na matawitawi, tumesikia hapa Mdaiso alikuwa ni mmoja wapo. Sasa wale uzazi wao wakakuwa ni Wadhaiso. Sasa ndio kundi moja ndio lilikuwa na hao watu watano ambao waliweza kumuoa huyo mke, wakabakia na hao watu wanaume watupu. Kwa kuwa wanaume watupu, ikabidi wachukue wake wa Kidigo, ndio wakazaliwa hao Wasegeju ambao leo wamekuwa wakiishi pwani pwani. Na kwa kuwa tumeshasoma kwamba Jenebi ni Misri, tulifahamishwa kwamba na wajukuu wanne wa mtu huyo Muhammad pia ni Abdalla, Kidhibu, Goronya, Gore, Kilio na Beka waliotoka Misri na mfalme huko na kufika Sudani, na hapo Sudani inasemekana pia walifuatwa na huyo mfalme. Yaani kwamba ile vita ilipofika pale Sudani, sio kwamba aliwaachilia, lakini ilibidi tena awapige. Ndio asili ya kutokea mgawanyiko na makundi tofauti kama hivi. Kwa hivyo Wasegeju wamekuwa katika hali ya Mengi, lakini kwa kuwa hivi sasa waliobaki ni wapwani, nafikiri labda ndio ambao inapasa kuzungumza nao ili tupate utaratibu kamili, kwa kuwa tumejua kwamba Wasegeju waliopitia bara labda Ukambani ni wazi wamepotea, ni wamekuwa ni Wakamba, waliopitia Ugala wamekuwa kama hivi ni Wagala, lakini kwa bahati nzuri waliobaki ndio hao Wadhaiso ambao wanaishi Widi. Na.